Mgao wa fedha. Hii inajiri baada ya bajeti kusomwa mnamo mwezi Juni mwaka huu na mgao wa fedha uliotengewa kaunti kubainika wazi kuwa ni finyu.
Baada ya bajeti ya mwaka 2019-2020 kusomwa na Waziri wa Fedha Henry Rotich mnamo tarehe 13 mwezi Juni mwaka huu, kaunti zilifaa zipewe mgao wa kima cha shilingi bilioni 310, fedha ambazo magavana wanasema ni tone baharini. Baraza la magavana linalaumu hazina ya kitaifa na bunge la kitaifa kwa kukosa kupitisha mswada wa ugavi wa fedha. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni gavana wa Kakamega, wamesema kwa sasa kaunti nyingi hazijapitisha bajeti zao kufuatia mzozo huo.
We are fully behind the action taken by the governors because this is coming into a constitutional crisis. The budget making process is very clear under the Constitution. You cannot have an Appropriations Act.
Naye seneta wa Siaya James Orengo amesema kuwa anawaunga mkono magavana kwa kuwa wanapigania haki ya ugatuzi na kulikashifu bunge la kitaifa kwa kukiuka kipengele cha katiba 110.
Article 96 of the Constitution is very clear of the role of the Senate, and I think the major role of the Senate is to protect and represent the interests of the counties. And I want to commit myself and the entire Senate that we are behind the governors, and we want to say that we are behind fighting for devolution.
Kwa upande wake, seneta wa Kakamega Cleophas Malala amesema bunge la seneti linaunga mkono magavana ili kupigania haki za ugatuzi. Vilevile, Malala ameongezea kwamba serikali inapaswa kuangalia maslahi ya kaunti, kwani mzozo huo unaletwa na utofauti wa shilingi bilioni 20 tu. Kesi hiyo itarejelewa mahakamani siku ya Jumanne wiki ijayo ili kubaini ikiwa kaunti zitaongezwa mgao wa fedha au la. Alichete, KUTV.